Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi ambako mazingira yake tunaelewa na tuko na moja kati ya wageni ambao wametutembelea. Tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani, na kuna vitu baadhi tu utavifahamu. Kaa chonjo na endelea kutufuatilia. Dalmo, mambo vipi?
That's shwari.
Inakuaje?
Ah, Mungu mkubwa kaka.
Ndio, tuko hapa labda watazamaji wanaweza kutaka kujua labda majina yote na majina ya nyumbani na vitu kama hivyo.
Ah, majina ya kuzaliwa?
Ndio.
Mimi naitwa Isaac Shabani.
Ndio.
Ila jina la kazi ambalo ni limefahamika sana ndio hilo, naitwa Dalmo Boy Official.
Ndio.
Yeah.
Mzee, hapa ni ma Isaac wengi eti kitu kama hicho, na nafikiri umeelewa au jamaa ameiba kwa sababu amesikia jina langu au vipi?
Sasa mimi nachukuaje jina?
Ni kitu kama hicho, kama alivyokuambia anaitwa Isaac, kitu kama hicho. Pia mtangazaji wako naye pia ni Isaac, kitu kama hicho, na tuko naye hapo Dalmo Boy. Moja kati ya vitu ambavyo tumeviona huko mitandaoni, kuna moja kati ya clip ambazo ziko TikTok kutokana na ngoma yake moja hivi ataenda kuitambulisha, na ilienda viral sana, tukaona so poa tukikosa kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kule, labda kuna nini kiliendelea mpaka clip ile labda iende viral, kitu kama kile. Dalmo, labda una lipi la kutuambia kuhusiana na clip ile ambayo tumeiona TikTok imeenda viral sana?
Ya, kwanza mimi kitu kimoja namshukuru Mungu kwa sababu kile kitu kilienda tofauti na nilivyotegemea mimi. Ya, kilienda tofauti na nilivyotegemea kwa sababu I think nilikuwa niko studio nilivyorekodi, nilichukua video clip ndogo hivi ya kazi. Kwanza kazi ilikuwa bado haijaisha, haijamixiwa, haijafanywa chochote.
Ndio.
Ya, kwa sababu mimi sio mzoefu sana wa kutumia TikTok. Ila nilivyoona TikTok kule nina account alafu iko empty, sijaposti kule, yani nikaona bora ni upload kale ka kipande kule TikTok. Sasa nilivyochukua kile kipande nilivyokiupload kule TikTok, ndugu yangu, mimi mwenyewe nilikuwa sitegemei, nilianza kuona ma notification, watu wanaanza kufanya duet ya ile video wakaifanyia challenge wengi wengi wengi, mpaka sikutegemea. Nilikuwa sina ratiba ya hiyo ngoma kuitoa kwa sasa hivi, lakini kutokana na the way nilivyoona shauku ya kule TikTok nikaona sio mbaya niki-upload hiyo ngoma.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Labda tunazoea kuna ile mwanangu fanyie challenge hapo nini, kwa upande wako imekaaje? Maana tumeona maelfu ya watu yamefanya challenge. Hii ilikuwaje? Maana tulitaka kupata siri, imekaaje?
Da, sasa hivi kule babu challenge sasa hivi ni 2000 zinaelekea 3000 kule.
Ndio.
Sasa challenge 2000 3000 au watu wote na watu wapi? Alafu imagine wengine wote so yani hakuna hata mtu ambaye hata ni mmoja ambaye ananijua mimi. Wapo mle wamefanya challenge wa Kenya, Waganda, Warundi, wa wapi, yani sifahamiani na mtu yeyote kule. Na maana ngoma ilijipeleka yenyewe tu kama ilivyo nani, hakuna mtu ambaye nimemuapply kufanya challenge, hapana.
Ndio, unaona ngoma ile ni ubora gani? Maana tumeona mpaka wazungu mwanangu wamefanya challenge ile.
Yeah.
Kuna ubora gani ama ni kipi ambacho kimewafanya watu wavutiwe na kitu kama kile?
Mimi siwezi kujua, ila nahisi maana kule sikuposti ngoma nzima, niliposti ni clip, ni kipande tu.
Ndio.
Yeah, kwa kile kipande the way maneno labda ambayo niliya mention kwenye kile kipande ndo yaliwagusa wakaamua kuifanyia hivyo. I think nahisi inawezekana ni kitu kama hicho. Au pia vibe ya ngoma ilivyo. Yes.
Okay, vizuri sana. Labda watu wanaweza kujiuliza mbona wanaongelea sana hii issue TikTok nini, na mtu akataka labda kwenda kuiona hiyo clip ambayo tumeiongelea ina kidogo kama challenge 3000 hivyo kwenye 2000 kwenda kwenye 3000, labda TikTok yako na vitu kama hivyo, labda mtu anaweza akataka kwenda kuangalia kitu kama hicho.
Je, mimi natumia jina hilo hilo kote kote, tunaitwa Official Dalmo Boy TZ. Yaani kote kote kule, yani mtu akitaka kuangalia za TikTok ni hivyo, anaweza akaingia akaangalia kwenye sound use pale atakuta zipo hizo challenge ni nyingi sana.
Ndio.
Yes.
Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu labda tuongelee sasa audio hii umeipandisha baada ya kuona vibe ama kuona kitu ambacho kimefanyika kule TikTok, labda tuongelee mapokezi ya hii audio, umeonaje labda?
Ya, kiufupi challenge ya audio audio official audio nilitoa, lakini kwanza ni kutokana nilitoa sijajipanga. Kitu cha kwanza nilitoa sijajipanga kutokana na kwamba mimi nafanya kazi for now, niko mwenyewe.
Ndio.
Niko mwenyewe, sina mtu ananisupport ambaye labda ni manager ambaye ananishika mkono ambaye yuko vipi, hapana. Nafanya kazi kwa kujituma mwenyewe. Kwa hiyo nilipoipost bila kujipanga kuhusiana na promotion na nini, maana muziki unabebwa na vitu vingi bro.
Ndio.
Ya, muziki unabebwa na promotion. Naweza nikapost kitu TikTok ilisambaa video, watu wakafanyia duet. Kwanza niliibugi sana nilivyoipost, nilivyoipost ile video ikaenda viral, afu mimi nikachelewa kuposti kazi kwa muda ule.
Ndio.
Umeona, watu wakawa wananiuliza vipi kazi, vipi kazi, lakini mimi nikadelay kuposti. Nilivyokuja kuposti sasa nitafanya vipi promotion ile kazi wafikie wale watu waliofanyia duet.
Ndio.
Sikufanya promotion kutokana na kwamba uwezo kwangu mimi, na maana najipush mwenyewe. Niliamua kuchukua audio nikaiweka pale, watakaochukua ndo hivyo, kutokana na support ya hamna bro. Yeah.
Ndio. Lakini tuongelee mapokezi. Naona mapokezi yake sio kama vile tulivyoyaona kwenye ile video clip ambayo iko TikTok.
Yes.
Hivi unajua shida nini labda?
Shida ni hapo hapo, nitagusia tu kwenye promotion. Unajua mtu anaweza akafeel kitu akakiona ni kizuri, alafu asijue kilitoka. Umeona, mtu anaweza kaona kitu akajua kwamba hichi kitu ni kizuri na kiko vizuri. Ila muda wa kukitoa inatakiwa sasa ufanye promotion kimfikie, ili mradi kikimfikia yule atakichukua na yeye atashare kwa mtu mwingine. Umeona, lakini sasa promotion ya hakuna ambayo nilifanya kwa ile kazi. Kwa hiyo mimi nalizika na yale matokeo kutokana na najituma mwenyewe, najipambania mwenyewe.
Ndio.
Yes.
Labda turudi nyuma hapo kwenye management. Hivi unafanyeje sasa kujipush ama kufanya kazi pasipo na management na vitu kama hivyo? Labda unajishughulisha na nini kazi yako ili upate kidogo ya kwenda studio, labda kumuona director na vitu kama hivyo.
Of course mishemishe ndogo ndogo tu tunapambana, alafu swala la kwenda studio kwangu mimi sio kubwa sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye naishi vizuri na watu wengi. Yeah, naishi vizuri na watu wengi, alafu pia nimestill kwenye game hii muda mrefu. Kwa hiyo kuna sehemu naweza nikaenda studio hata bei ya kufanya studio nikafanya kishikaji au nikafanya for free au nikipata hela nikalipa kabisa. Ya, ila kutokana na swala la video ndio inakuwa changamoto kutokana na ukosefu. Unajua video, mimi kuna video ambazo natakaga kufanya, siwezi kufanya kila video. Japokuwa nina ngoma ambayo naweza nikafanya live umechoka, lakini siwezi kufanya kila video iwe local. Mimi sitakagi kufanya video local hata kama sina. Yeah, bora nikae nisitoe video, lakini nikizipata nije nitoe video ambayo ni ina quality. Yeah.
Ndio, vizuri sana. Na labda hii imekaaje? Turudi nyuma kidogo kwanza, maana we ni moja kati ya watu ambao umefanya vizuri sana hapa nyumbani na mpaka muda fulani tumekuona umeenda mjini. Kipi ilikuwa ni sababu ama ya we kutoka kule mjini na kuja kuanza kazi tena hapa nyumbani?
Yeah, mimi sijatoka mjini rasmi, maana hapa ni nyumbani.
Ndio.
Yeah, mjini kule ni hivyo tunaenda kule kupambania riski nini, lakini mazingira hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ninapokuwepo hapa nakuja hapa, nakuja kama nyumbani. Siji kwamba ndo ni kule yamebugi mambo, hapana, nakuja kama nyumbani. Yeah, ila kutokana na swala la management, mimi nilikuwa na management nzuri tu. Nilikuwa na management ilikuwa inanisupport before watu kama wangapi hivi, lakini kutokana na kutoku userious kuwepo mdogo, mimi niliona bora nipambanie engo zingine. Unajua kazi, mziki kama mziki ni mziki unaenda na time brother. Mziki unaenda na time. Alafu ukiwa ni mtu wa kuwait, unajua kwenye game watu wanakuwa wengi. Unapoachia kamba kidogo, ukirudi hivi, ile nafasi uliokuwa umeishikilia mwanzo, utaki tena kuja kuishikia, utakuta watu watano wamejibana pale.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu endapo kama huna support, unakuwa una delay, unafanya vitu kwa slow, yani yeah, yani I make sense.
Kwa kusubiria sana.
Nilivyoona mambo yamezidi kuwa mengi, nikaona kuliko kuendelea hivi, bora kwanza mimi niachane na hizi mambo, niangalie mimi najitafuta vipi upande mwingine. Yes.
Okay, vizuri sana. Na kwa hiyo ile ndio ilikuwa na sababu ya we kutoka mjini labda kuingia huku kwetu, kwamba umeachana na management yako ukaona njoo uje nyumbani labda pambanie nyumbani hapa utafute na kinafasi labda tena ukarudi kule.
Hapana, pale mjini mimi kuna sehemu naishigi tu. Yaani mjini pale tuseme ni nyumbani kwetu kwingine.
Ndio.
Yeah, pale naweza nikaishi hata nikiwa sina management, hata nikiwa vipi, hata leo nikiamua kwenda naweza nikaenda nikaishi. Yeah, ila kuhusiana na kazi kwa sasa hivi, mpaka kazi ukiangalia nafanya kazi kwa utaratibu sana kutokana na hilo swala la management. Ndio maana nakuwa niko slow kwa muda mwingi kutokana na support haipo. Nafanya mwenyewe mimi kama mimi. Yeah.
Ndio. Dalmo ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi sana hapo nyuma. Tukiongelea kwamba muziki wa hapa nyumbani huwezi kumwacha Dalmo Boy, moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri. Lakini tuje turudi, lakini hili shida ilikuwa ni nini labda mpaka uje uachane na management, uje uanze kufanya mwenyewe, alafu unafanya mwenyewe tena kwa tunasemaga kwa kubangaiza yani.
Kwa kubangaiza, yes.
Yaani unawafuata watu labda muda mwingine for free na vitu kama hivyo.
Yeah.
Huoni au hujawahi kutafuta management labda na Kazi ama kama management wapo labda wapo, upo tayari labda kufanya nao kazi?
Mimi wapo ma managers kama wanne waliwahi kunifuata nilivyotoka tu kwenye hiyo management ambayo nilikuwa nayo, lakini pia tukuelewana kwa sababu wao walikuja na mikakati yao,
Ndio.
wakawa wananishawishi mimi nihamie kwenye uimbaji mwingine ambao ni tofauti na ambao nimeuzoea mimi.
Ndio.
Yeah. Mimi sikukubaliana na lile swala. Sikukubaliana nalo, nikachukua wale majamaa nikawaelekeza kwa washikaji zangu wengine, mpaka sasa hivi wanawasupport wale washikaji zangu wengine.
Ndio.
Yeah, kwa sababu mimi brother, kwa kuachana na management, chanzo kikubwa ni userious. Userious ni mdogo sana kwa watu ambao wanatusupport. Unajua tusio tunafanya muziki like kama joking.
Ndio.
Yeah. Kuna mtu anashikilia music kama kazi ambayo yeye ana believe kwamba hii ndo kazi yangu na mimi hii sina kingine nitakachokifanya. Umeona? Sasa kile ninachokibelieve mimi kwamba hii ndo kazi yangu, ukiniletea joking, naona kama unaniletea mambo meusi, hatuwezi kuelewana. Hatuwezi kuelewana. Kwa bora nitafute mtu ambaye yuko serious, ambaye yuko very serious na atakubali kile ninachokifanya mimi.
Ndio.
Yeah.
Labda ni muziki gani, umeongelea muziki, ni muziki gani ambao wewe mtu akikwambia ufanye uweze ukaufanya labda?
Kibembe, mimi siwezi kuimba kibembe.
Kwa nini labda kibembe huwezi kuimba?
Sikipendelei tu.
Ndio.
Yeah, sikipendelei sana kibembe.
Ndio. Turudi nyuma kidogo maana tumeiongelea audio lakini hatujajua inaitwaje. Tumeshaambiwa kwamba inapatikana kwenye akaunti yako official Dalmo Boy, lakini hatujajua ule wimbo unaitwaje na vitu kama hivyo.
Yeah.
Labda tuizungumzie kidogo hii audio.
Yeah, audio inaitwa Tunalala, inaitwa Tunalala ndo jina la nyimbo.
Ndio.
Yes.
Labda tutegemee video lini na vitu kama hivyo, na nani director akaifanya hii.
Yeah, kutokana na video hapo siwezi kutoa promise kwa sababu inawezekana nikatoa promise nikawa nadanganya. Yeah, unajua budget ya video haijakuwepo. Alafu kama nilivyokuambia mimi niko mwenyewe.
Ndio.
Kwa kama niko mwenyewe, akitokea mtu yeyote labda ambaye atakuwa yuko serious, maana mimi sitaki hata atokee mtu ambaye atakuwa hayupo serious.
Ndio.
Bora ni still kubaki hivi hivi, lakini nikimpata mtu nimpate mtu ambaye yupo serious ambaye anaweza akanitoa hapa nikafika sehemu nyingine. Ila akijitokeza mtu ambaye
Okay, ni vizuri sana. Na labda hii issue tuiongelee vizuri. Hii audio labda wakati unaiandika ulikuwa kwenye feeling gani? Na maana kuna verse fulani hivi kama tunazozisikia zimeumiza sana mwanangu.
So kwenye feeling mimi niliandika tu, kwanza nilikuwa na vibe langu tu la asubuhi.
Ndio.
Yani nilipoamka vibe la asubuhi lile nini, nikapata vibe, nikalisikiliza beat fulani ambayo nilikuwa nalo la ile kazi. Nika feel kufanya, nikaa nimefanya kutokana na ratiba zangu ambazo mimi huwaga nazipanga.
Ndio.
Yes.
Labda kwenye ratiba zako muziki unauandika kwa muda gani labda ukiwa nyumbani na vitu kama hivyo?
Mimi haswa napenda kuandika sana mziki muda ambao mimi nakuwa kichwa changu hakina mambo mengi. Kichwa kimetulia, alafu pia huwaga napanga ratiba zangu. Najua kwamba siku fulani siku fulani nitakuwa niko busy, siku fulani siku fulani nitakuwa niko busy, kwa hiyo siwezi kuandika. Zikiwa zile siku ambazo mimi nitakuwa sina vitu vingi kichwani, hapo ndo naweza nikatake muda wa kuangalia naandika vipi kazi, kwa sababu kazi siwezi kukurupuka kuandika bro.
Ndio.
Sasa hivi lazima uumize kichwa ufanye kitu kizuri.
Ndio.
Yes.
Wewe ni mpenzi wa ngoma ambazo labda umetuambia hapo sio loko sana hivi. Nini siri yake labda?
Mimi siangalii karibu bro, mimi naangalia kwa mbali. Naangalia mbali sana. Just imagine hichi ni kidogo tu kilichotokea huko TikTok, watu wamepokea kionjo kile. Wapo baadhi watakuja kuvisit account yangu, sawa. Wapo baadhi watakuja kunivisit mimi, wajue mimi ni mtu wa aina gani. Yeah, huwezi kujua ya Mungu mengi, anaweza akatokea mtu yeyote labda wa wapi wa wapi wa wapi akataka wadogo tufanye kazi. Sawa. Sasa akija kuangalia mazingira yangu, mimi nimekaa mazingira ambayo ni local. Sometimes inaweza ikaleta ukakasi wa mtu kunisupport kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Yeah, kwa ndo maana mimi naangalia sana mbele. Mungu akijalia, akibless kwa mbele huko, yakitokea kutokea, ili mradi niwe na njia ambayo itakuwa ni nyoofu, sitaki makona kona mengi.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na mtu labda anaweza akataka kujua sasa, mbona wameiongelea sana hii audio ya Tunalala, lakini mbona hatujasikia chochote? Labda kama kuna mtu akupata nafasi labda ya kufika kule TikTok au kuangalia au kupitia YouTube kupitia hiyo audio, unaweza ukampa verse kidogo nini akaelewa alivyotuangalia hapa, akasema kidogo naye aende huko TikTok ama huko YouTube akaisikilize kwa undani zaidi.
Yeah. Kionjo, kwa kionjo kilichovuma kinaimbwa hivi. Verse na nani? Sasa napendwa na sahau shida. Tonge kwa kijiko mimi mwenzenu nalishwa. Na kana jua mideko kana nidekeza. Oshavu mwili umenenepa, yeah. Oh baby sura ina meta meta.
Haijui makeup, haijui filter, ila akivaa napendeza, huyo ndo mai wangu, ndo mai wangu. Hicho ndo kipande ambacho kimebounce sana huko.
Ndio.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo, umeongelea kuhusiana na Kibembe, ni muziki ambao huwezi ukataka kuimba, na kwenye vesi zako nyingi hatujakisikia Kibembe. Hivi wewe unakubaliana na ule msemo wa Ebembe to the world?
Yeah, Ebembe to the world na ukubaliana nao kwa sababu nausikiliza, lakini Ebembe to the world itabaki Ebembe to the world kwa sisi Wabembe tu.
Ndio.
Yes, kwa sisi Wabembe.
Oh, kwa nini wewe yani haufikirii kuufikisha labda ukafika kwa wale wengine ambao sio Wabembe?
Yaani Kibembe ni lugha ambayo ni ya jamii fulani, sio lugha ya biashara. Yeah, lakini kuna lugha ambazo ni za biashara ambazo hata zamani mababu zetu wale walikuwa wanazitumia kwa sababu ya kuunganisha nchi na nchi kwa biashara. Kwa hiyo ikiwa nipo kwenye muziki, muziki ni biashara, natafuta biashara, viende sokoni. Kwa hiyo siwezi kuchukua Kibembe nikiweke kwenye muziki kwa sababu gani? Naweza nikachukua kwa sababu ni lugha napenda, nikipenda, nikifeel. Lakini kwa kutafuta biashara pia, unajua biashara mtu unaweka public visikilizwe na watu wengi. Siwezi kupenda nisikilizwe na watu ambao ni wadogo tu, hapana. Napenda nisikilizwe na watu wengi wa huku na huku kwa sababu Kiswahili sasa hivi kiko international sana na ni lugha ambayo ni ya biashara. Kwa hiyo lazima nipeleke biashara yangu kimfumo wa kibiashara. Nikiwa kilugha lugha ndo tunaongea kilugha, lakini nikiwa kibiashara nipo kibiashara.
Ndio.
Yes.
Labda mtu anaweza kauliza hivi Dalmo ni Mbembe kweli?
Yeah, mimi ni Mbembe.
Ndio, na tuzungumzie hili sasa Dalmo. Umesema kwamba muziki wa Kibembe uwezi na hii kwamba Ebembe to the world haiwezi ikafika. Huoni kwamba hii Ebembe to the world mkipambana kama vile sanaa kwa ujumla ya Kibembe ikapambana na ikaifikisha mbele kweli?
Sema hapo labda niongelee kitu kimoja. Unajua kinachosikilizwa ni mziki mzuri.
Ndio.
Kinachosikilizwa ni mziki mzuri. Sasa kwa hapa kwetu labda kwa asilimia kadhaa ambacho kinaweza ikasababisha labda watu wapige hatua kidogo kwa hiyo Bembe to the world ni watu wakae chini wao wanatengeneza melody nzuri. Ya watengeneze melody nzuri, watengeneze maneno mazuri, beat nzuri ambazo ni mtu akisikiliza na feel. Maana kuna watu wanakuwa wanasikiliza melody na beat ilivyo, hasikilizi maneno, lakini ana enjoy. Sasa wewe ndugu yangu unakuwa unatupigia makelele kwenye ngoma, unakuwa unajaza mababa mengi, huwezi kutufikisha sehemu. Yaani unakuwa unatuweka ni sisi wa hapa hapa tu. Hakuna mtu ambaye anaweza akachukua muda wake akusikilize baba baba afu utengeneze melody, utengeneze chochote. Hiyo haiwezi kutufikisha popote.
Ndio.
Yes.
Hivi tuulize labda muziki unaouimba wewe ni kwa ajili ya kuburudisha ama kuelimisha labda?
Mziki na uimba mimi upo kote kote. Mimi naimba mziki kwa sababu ya kuelimisha, kwa sababu ya kufurahisha, ya kuburudisha pia, ila engo kubwa watu waga tuna base kwenye kuelimisha.
Ndio.
Yes.
Ona, huoni kwamba kwenye engo ya kuburudisha unaweza ukafanya Ebembe to the world ikafika kule mbali? Maana ukifanya kitu kizuri watu wanaburudika nacho, lakini ni cha Kibembe na wakataka kujua hii lugha inahusiana na nini ama hii lugha inasema nini na hii lugha inapatikana wapi na vitu kama hivyo.
Sasa kwa hiyo Ebembe kufika hapo ndo inategemea sasa hiyo Ebembe unaifanyaje.
Ndio.
Maana inawezekana Ebembe tunaofanya humu ndugu yangu ni ngumu kufika mbali. Yeah. Ila kama unataka Ebembe ifike mbali mtu, mimi kwa upande wangu sio kwamba naikashifu, hilo ni lugha yangu. Na mimi naikubali, napenda sana, muda mwingi naongea kwa sababu ndo lugha yangu, lakini nikiwa nipo kibiashara, hata ukiwa unafanya biashara na ndugu yako au mdogo wako, mkiwa mpo kibiashara mnakaa kibiashara. Mkiwa mpo kifamily mnakaa kifamily. Yeah, mimi nikiwa kikazi nakaa kikazi zaidi. Kwa sababu gani? Mimi haijani inspire sana Kibembe kukifanya kwenye kazi zangu, hapana. Yes.
Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu labda Dalmo, tumeongelea mambo mengi sana na wewe ni moja kati ya watu ambao umefanya kazi kabisa sana hapa nyumbani. Ni vijana wapi ambao unaona kidogo wanakuja wanasema hao kwa hii lugha ya Bembe to the World wakipambana labda kupitia melody zao ama vitu vyao wanaweza wakafikisha hiyo ngoma mbele?
Vijana wapo wengi ambao wanafanya wapo wengi, ila kuna mtu mmoja tu ambaye mimi nimemfeel, nimeona kwamba yule jamaa akisema focus anaweza akatengeneza kitu fulani kwa nani ya Kibembe, anaweza akatengeneza impact the way anavyokitumia Kibembe.
Ndio, nani huyo?
Yeah, Avery mwanangu anaweza akatengeneza Kibembe kikaenda kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Kwa sababu gani? Anajitahidi sana kutengeneza melody zake, anajitahidi sana kutengeneza mziki ambao anaufanya. Unajua hata kama usiposikia lugha unaweza ukafeel kitu chochote kile kutoka kwake, lakini wewe ukituimbia baba baba ndugu yangu, si hatuwezi kukuelewa na Kibembe chako.
Labda wakina nani hao ambao wana hizo baba nyingi?
Sasa mimi siwajui hao baba baba, watajijua wenyewe.
Moja kati ya watu ambao labda una feel kwamba Siku moja labda nakuja kufanya nao collab hapa nyumbani labda, kutokana na wanachokifanya labda, kitu kama hiyo.
Mimi naweza nikafanya collab na yeyote yule ambaye yuko serious na anajua anachokifanya. Yeyote yule ambaye yuko serious na anajua anachokifanya. Maana kuna watu wanaofanya baba baba wajua wanachokifanya.
Ndio.
Yes.
Ila kuna baadhi ambao wanafanya baba baba lakini wanaelewa wanachokifanya. Hiyo ipo.
Mimi sidhani.
Ndio.
Kama ipo sidhani.
Ndio.
Yes.
Na kwa nini labda wewe hutaki watu ambao wanafanya hivyo? Huoni kama mziki wa hivyo ndio unapendwa sana hapa nyumbani?
Hawatonipa impact yoyote. Kwa sababu gani? Mimi siangalii sana hapa nyumbani.
Ndio.
Ya, hawatonipa impact yoyote. Bro, unaweza ukachelewa. Yaani unaweza ukachelewa ukaonekana ufanyi chochote, lakini siku ambayo utakuja kuonekana kile unachokifanya watu wakakiona, ndo wataelewa ulikuwa na lengo gani na ulikuwa una target nini. Yes.
Ndio.
Yeah.
Una lipi labda la kuambia tu mashabiki zako kutokana na hii ngoma, kwa wale ambao mna nafasi labda ya kukusapoti, wana nafasi ya kukusapoti, wana chochote kile kwa ajili yako kutokana na hii ngoma ambayo ilienda viral huko TikTok, lakini YouTube ikaja kufanya kitu ambacho kina disappoint, maana kuna kitu fulani hivi unaweza ukakifanya ukasema labda hichi kimefanyika huku kwa ubora, lakini nikikihamisha huku lazima kifanye ubora zaidi, lakini kikaja kufanya tofauti.
Yes.
Una lipi labda la kuambia?
Yeah, mimi nitasema kwanza nashukuru sana kwa fursa hii na nimefika hapa. Yeah, ila kitu kimoja ni kwamba tushikane mkono tu, na yeyote yule ambaye anaweza akawa yuko serious, ambaye anaweza akajua kwamba mimi ninauelewa na mziki na naweza nikausupport, napenda vijana wa kwetu wafike sehemu, naweza nikamkaribisha aje tu, mimi tupo, tunaweza tukafanya kazi na wazidi kunifuatilia na kujua mimi nafanya kitu gani, kwa sababu hiyo ni hatua moja ambayo mimi nimeitoka kuifika, kwa sababu kwa kuangalia mziki wa hapa kwetu haijawahi kutokea hata msanii wa hapa kwetu akafanya kitu kama hicho cha kusikilizwa na watu wa nje.
Ndio.
Haijawahi kutokea. Ni ma legend walotangulia, ni akina nani, ni akina nani, hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo imekuwa ni kama hatua kwa upande wangu mimi nimeanza, na nilivyo na moyo wa upendo naweza nikahitaji ndugu zangu wengine wafanye mziki mzuri, waje wafike hapo na waendelee zaidi. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana nia na kusema kwamba nataka ni support mziki wa vijana wa kwetu uende mbali, basi naweza nikamkaribisha ambaye yuko serious, anaweza akaja ni support. Na mashabiki zangu pia wawe pamoja na mimi kwa hali yoyote ambayo nitaipitia, kwa sababu mimi ni msanii wao. Na kama wao waliamua kunichagua mimi na kuwa miongoni mwa mashabiki zangu, basi ina maana kwa kila hali lazima tuwe pamoja. Yes.
Okay, vizuri sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo Dalma ameomba na ni kitu ambacho ni kikubwa kimetufanya leo tumuite hapa ofisini kwetu tujaribu kuongea naye kuhusiana na kile ambacho tumekiona TikTok, lakini kimetushangaza kukuta YouTube kina utofauti fulani.
Yes.
Ni hivyo, na anaomba support yako kama vile manager ama boss kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Niseme tu Dalma, asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakie siku njema.
That's a shukrani sana.
Okay.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.